Karibu sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Niko na GEOFF LEAH tukifanya tathmini ya mashindano ya kimataifa ambayo Simba na Yanga yuko pale. Atazungumza mengi nini ameona huko baada ya Simba kupata ushindi dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia Young Africans jana ugenini anapata matokeo mbele ya Rivers United. Kiufundi zaidi yeye atazungumza ameona nini kubwa zaidi. Yeye yuko hapa, endelea kubaki nami bro. Mambo vipi?
Hey, inakuwaje mwana?
Salama, habari ya majukumu?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu anasaidia.
Maendeleo yanaenda? Sisi tumeona shamra shamra kweli timu zetu za Tanzania.
Yeah, ni kitu kizuri.
Wana improve eh?
Yeah, finally tunaona improvement.
Yeah.
Japo improvement kubwa zaidi itakuwa ni kutoa ubingwa. Maanake kuna timu za mataifa mengi sana zimewahi kufika hii level ambayo sisi tumefika, so we have every right kufurahia, lakini it's nothing.
Joff, Joff, tuanze kuitazama timu moja baada ya nyingine, tukianza na Simba ambaye jana alipata ushindi mbele ya Wydad Casablanca.
Unakuwa ukishinda.
Tuseme Simba huyu sasa anaweza kuja na surprise hata kutoka fika huko ambako wewe unakuzungumza kufika kwenye ubingwa wa Afrika.
Inabidi niione ili niamini. Seeing is believing. I need to see it ili mimi nijue kwamba hilo kweli limetokea, kwa sababu msimu huu Wydad amepoteza mechi nyingi sana away, lakini always atamuoutscore mpinzani wake nyumbani. Kwa hivyo Wydad naamini watageuza matokeo. Waliwahi kumfunga Rivers United kwenye tournament hii, walifungwa wao 2-1 kwao, na kule Casablanca wakamfunga bao 6. Kwa hivyo siwezi kushangaa hilo likitokea kwa Simba pia.
Jeff, moja ya kauli ambazo anajiamini Ahmad Ally ni ile ya kusema walipindua matokeo kwa Zamalek 2003. Uamini kwamba hiki ambacho anakisema Ahmed Ally anaamini kwamba wanaenda kufanya kile kile ambacho walimfanyia Zamalek?
No, unajua imepita miaka 20 ujue kwa hilo. Lakini pia kabla ya hilo kutokea Simba aliwahi kufika hatua ya fainali miaka 10 kabla ya mwaka 2003, ni mwaka 93.
93. Cheza finali na Stella di Abuja.
Ilikuwa ni Stella Abidjan. Nilikuwa na miaka 6 wakati huo, japo nilisikiliza mechi redioni, lakini najua kilichotokea. Lakini kabla ya mwaka 93, miaka 19 before, ambayo ilikuwa ni mwaka 74, Simba iliwahi kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hivyo ndio sababu nakwambia kwamba tusifurahie sana kufika huko, kwa sababu hizi ni achievements ndogo na ni achievements ambazo tayari zimeshawahi kufikiwa hata na watu wengine. Lakini ukiangalia msimu huu kwa mfano, Simba alifungwa bao 6 kwenye mechi 2 na Raja Casablanca.
Ndio.
Na huu ni msimu ambao ukiangalia kwa mfano kwenye ligi ya Morocco, utaona kwamba Wydad ndio wanafanya vizuri kuliko Raja. So si bado naamini kwamba Wydad wana nafasi kubwa, kwa sababu African football tunajua ramani yake ilivyo, tunajua maisha ya mpira wa Afrika yalivyo. Timu ambazo zinatoka North Africa zina ubora sana, purchasing power yao ni kubwa, in terms of budget ambazo wanafanyia kazi, aina ya wachezaji ambao wanawatengeneza. By the way, huwezi kukuta timu ya Morocco labda ina wachezaji 7 wageni alafu watatu peke yake ndio wa nyumbani kama ilivyo kwetu huku. So these are proper footballing countries.
Bro, tumtazame Yanga ambaye jana amepata ushindi wa goli 2 mbele ya Rivers United. Tuanze na hapa. Watu 6 wanaanza wenye asili ya ukabaji. Mwalimu alitegemea nini? Mwalimu alilenga nini?
Ukiwa unacheza away, jambo la kwanza ni kuepuka kufungwa. Na hata ukifungwa basi sio kwa goli nyingi, ili uwe una sehemu ambayo unaweza ukaifanyia kazi nyumbani kwako. Kwa mfano tumewahi kuona kuna timu zinafungwa kwenye first leg bao 5 kama ambavyo iliwahi kutokea TP Mazembe na Esperance, katika mazingira ambayo yanakukatisha tamaa hata kwenye mechi inayofuata. Lakini mara nyingi utagundua kwamba hizi timu kubwa zina adapt defensive approach ugenini na attacking approach nyumbani. Umeelewa? Kwa hivyo haishangazi kuona Nabi akifanya hivyo. Of course light kama angalijua kwamba mechi ingekuja na wepesi ule kwa ambao Rivers walionyesha, maybe angeopt kwenda kwa mbinu ya kushambulia zaidi, ingeweza kumaliza game kule kule ugenini, lakini it wasn't the case. So wamefanya kazi nzuri, wanastahili. Unajua, kabla hata ya kuanalyze kwamba mechi ilikuwa nyepesi au ngumu, timu inaposhinda lazima ipongezwe, na Yanga hasa inapokuwa kwenye mazingira ya ugenini, na mpira wa Afrika kumfunga mtu ugenini.
sio jambo dogo. Na kama watu wanafuatilia vizuri, mimi nilipost jana kabla ya mechi, muda mrefu sana kabla ya mechi nilipost, nikamwambia guys, mimi naamini Yanga wanaweza wakapata matokeo ugenini kwa sababu wamekuwa na perform vizuri. Ukiangalia performance overall ya Fiston Mayele imekuwa nzuri. Ukiangalia performance ya Aziz Ki, Musonda, nani. Kwa hivyo kama wakimaintain hizo performance,
Jeff, kuna watu ambao wanabeza uwezo wa Yanga, ushindi wa Yanga wa jana, wakisema kwamba huku ambako wamepata ushindi ni kawaida, yani ni mashindano ya kawaida, sio kama Champions League. Kwako wewe hii ina sound vipi?
yeah, there's some truth in that, kwa sababu do you think Yanga angekuwa kwenye kundi alilokuwa Al Hilal wangekuwa na ushindi kwenye mechi za away kama ambavyo tumeona kwenye shirikisho?
Kwanza nadhani hapa tunapowazungumza sasa hivi tusingeona.
So na sio dhambi, unajua timu inapopata matokeo dhidi ya timu ambayo imeonyesha udhaifu, kwa sababu if anything you wish kila mtu ambaye unacheza naye awe dhaifu on the particular day. Kwa hivyo shida yetu wa Tanzania ni kwamba we are too negative minded, we are not open minded katika majadiliano yetu ya mpira, na ndio maana kuna vitu vingi sana ambavyo viko tu ni vitu vya kawaida, lakini mtu akivizungumza katika muktadha fulani anaonekana kama labda amekosea sana. Kwa mfano, hatupendi kuambizana ukweli kwamba timu hii ya kwetu ni mbovu, timu hii, na ndio maana kwa mfano kama mimi mashabiki wenzangu wa Simba huwa nakinzana nao mara nyingi, lakini I'm just speaking the truth kwa sababu mimi ni mtu ambaye naufahamu mpira at an expert level, na unazungumza maoni yako kwa kile ambacho unakiona na unakijua.
Na hasa baada ya ile game ya away ulionyesha kwamba uone Simba ikienda.
Yes, ndio nilivyokuwa naona. Na ukiangalia kwa mfano hata majuzi dhidi ya Wydad, si watu wengi wanazungumza, ah, bwana wamekosa sana nafasi wai, kwa sababu wanajua kwamba kuna possibility ya kufungwa 2-0, 3-0 ugenini. So tunahitaji pia kuboresha mpira wetu at the domestic level, kwa maana kwamba tutengeneze na sisi wachezaji wetu ambao tunaweza kuwaona wanafanya vizuri kwenye hizi klabu and then wanakuja wanafanya vizuri pia kwenye timu ya taifa.
Jeff, baada ya kufika hapa Yanga alipofika na anapata ushindi, watu wengi wana dream, wameanza kuota kwamba Yanga anaweza kuchukua ubingwa wa shirikisho. Can it be real msimu huu?
Yeah, inawezekana kwa sababu unajua ukishafika robo finali lolote linaweza likatokea. Robo finali maana yake unajua zimebaki timu 8. Hizi tournaments wakati zinaanza timu ziko karibu 100 ujue. Kwa hiyo zinapokuwa zimebaki timu 8, unakuwa ukiwa kwenye hizo timu 8 una kila sababu ya kujiamini kwamba wewe unaweza upepo ukakupitia ama unaweza ukaongeza ushindani na ukafanya vizuri. Kwa hivyo it's not, sio nje ya dunia hii, japo kuna timu ambazo ziko kwenye mashindano ambazo utazipa privilege. Kwa mfano kama timu ambayo imefika fainali labda misimu mitatu iliyopita, alafu wako tena robo fainali leo, hata kama hawajashinda mechi yake ya nyumbani bado utashawishika kumpa nafasi huyo kwa sababu alifika fainali na hiyo ni performance ambayo bado inakumbukwa. There's no way mtu ambaye hajawahi kufika fainali akafanana ki-experience ama kimatarajio katika mechi zake na mtu ambaye amewahi kufika.
Yanga na Simba baada ya kufika hapa tunaliona timu za Tanzania zinaendelea kuwa dominant, kuwa wanafanya hivi kwa miaka kadhaa inavyoendelea kwa uwekezaji, aina ya vikosi jinsi vilivyo. Je, hii ni kama imekuja kwa bahati mbaya au ni mipango ambayo tunaona mwakani inaweza karudi na miaka mingine inaweza karudi pia?
Sasa brother, kama tunasema hizi mechi mbili tunaita dominant performance, South Africa wao wafanyeje? Maana South Africa kuna timu hata ndogo ambazo zinaingia kwenye hatua ya makundi.
Marumo Gallants yuko chini kabisa kwenye msimamo sasa hivi, lakini jana amemwimbia Pyramids pale kwake.
Marumo Gallants, Marumo Gallants, nafikiri watu wanakumbuka Kaizer Chiefs. Unajua katika kipindi cha miaka 10 iliyopita South Africa inawezekana ikawa ndio, ukiondoa North Africa kwenye nchi za Misri, Algeria, Morocco na Tunisia, South Africa inaweza ikawa ndio nchi pekee kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imetoa timu nyingi kwenye hatua ya makundi na timu nyingi ambazo zimefika fainali. Unazungumzia Orlando Pirates, unazungumzia Mamelodi Sundowns, unazungumzia SuperSport United, unazungumzia Kaizer Chiefs. Sawa. Na unapozungumzia kwa mfano kama Pirates katika kipindi cha hiyo miaka 10 wamecheza fainali tatu, mbili za shirikisho, moja ya Champions League. Mamelodi walibeba mwaka 2016. Sawa. Kwa hivyo unaweza ukaona hawa wanaweza wakasema kwamba South Africa inaanza kudominate. Hata wao bado hawadominate by the way. Ila wanaweza wakasema kwamba bana, kwa sababu ya mafanikio ya leo anakuja huyu, leo anakuja huyu, leo. Kwa mfano hapa Tanzania it's a given kwamba Simba, Yanga na Azam na mwingine yoyote ambaye atajitahidi kwa wakati husika. Huyo mwingine anaweza akawa Mtibwa, anaweza akawa Singida, anaweza akawa Lipuli, anaweza akawa, lakini constant ni hao watatu.
Sasa with South Africa tumeona Platinum Stars, timu ambayo hata hai exist tena sasa hivi, Marumo Gallants katika msimu wao wa kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa tumeiona, yani hapo hujamfikia Sundowns, hujamfikia Chiefs, hujamfikia Pirates bado. So that's how you measure mafanikio. Kwa mfano kama Simba na Yanga wanafanya vizuri, Azam inabidi aingie naye kwenye hii sherehe, na huyo mtu mwingine wa nne naye inabidi naye aingie kwenye hiyo sherehe. So tuambizane ukweli, it's not true kwamba club za Tanzania zina dominate. Matokeo ni mazuri to an extent or the other, lakini haijafikia hatua ya kusema we are dominating. We are not dominating anymore.
Bado tuna safari.
Bado tunajitafuta.
Nini sasa kwa haraka haraka vipi vilabu vinapaswa kufanya ili kuendelea kuiona hichi ambacho tumekiona msimu huu?
Na unajua Afrika kinachokupeleka mbele ni quality. Na quality inapatikana wapi? Inapatikana sokoni. Lakini zaidi ya hapo hizi timu ambazo zinafanya vizuri, most of them zinatengeneza wachezaji wake. Mamelodi Sundowns ukiangalia katika safari zao za mashindano ya mwaka huu, utaona kuna mtu anaitwa Mailula, utaona kuna mtoto wa miaka 16 amecheza. There are a lot of youngsters ambao ni wamewatengeneza wao wenyewe, sawa. Ukienda Wydad, kuna mtu Wydad kwenye kikosi amekuwepo Wydad tangu ana miaka 9, mwingine tangu ana miaka 12, the same with Raja, the same with Ahli, the same with. Sasa kama na sisi tunataka mafanikio, this is what we have to aspire. Na ndio maana unaona mafanikio ukiangalia kwa mfano ya mpira wa vilabu Egypt na timu yao ya taifa, tofauti si kubwa. Sawa. Angalia mpira wa Morocco, sawa. Klabu ya bingwa ya Afrika kwa wanawake ni FAR Rabat. Klabu bingwa kwa Afrika wanaume ni Wydad. Sawa. Ukienda kwenye shirikisho unamkuta nani RS Berkane kakaa huko, ambaye kacheza fainali tatu sijui kwa kipindi cha misimu mitatu. Umeelewa? Timu yao ya taifa iangalie. CHAN washabeba mara moja, sawa. Na ndio hao hao ambao sasa hivi wana moja kati ya academies bora duniani, kwa sababu Mohamed the Sixth ni moja kati ya academy bora kabisa duniani ambayo imetengenezwa kwa kuchukua utaalamu kutoka kwa Wafaransa and what not. So watu kama hao unaona kabisa kwa Morocco akikwambia kwamba we are dominating, ni kweli walifika semi-final ya World Cup, na by the way sio kitu kipya kwa sababu Morocco ndio taifa la kwanza la Kiafrika kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano kwenye World Cup mwaka 86. Umeelewa? So unaona kuna uwiano hapa kuanzia kwenye timu ya taifa, soka la wanawake, soka la vijana na hata kwenye vilabu, lakini hata kwenye timu ya taifa ya wachezaji ambao wanahusika katika domestic football. Ndio maana unaona Morocco wanafanya vizuri kwenye CHAN. Kwa hivyo hayo ndio mafanikio. Sisi ukiangalia kwa mfano tunasema kwamba ligi yetu ni bora, lakini ubora huu uko wapi wakati ambapo hawa wachezaji bado leo hii Wallace Karia anaenda kuiomba serikali ijadili issue ya dual nationality ili timu ya taifa ifanikiwe? Why not wachezaji wa Simba na Yanga? It's because Simba na Yanga zimefeli kutengeneza wachezaji wake, and I'm saying this very clearly kwamba there was a time Simba na Yanga zilikuwa zinatengeneza wachezaji wake. Yanga cannot claim walimtengeneza Mzize, amekwenda pale tayari is an adult. Wao walichofanya ni kumpa nafasi ya kucheza, they didn't create him. Unajua unapomtengeneza mchezaji, Man United wanaweza wakasema Marcus Rashford has been there tangu ana miaka 11. Chelsea wanaweza wakasema wamemtengeneza Mason Mount, has been there tangu ana miaka 8. Arsenal wanaweza wakasema wamemtengeneza Emile Smith Rowe, Bukayo Saka. All these players walikuwepo na klabu kabla hata hawajabalee, hawajaanza hata kupata hiyo ndoto. Nenda Liverpool, Trent Arnold-Alexander, he was there mdogo kabisa. Scott McTominay umri wa miaka 6. Man United wakikwambia kwamba sisi tunaona fahari kuwa na utamaduni wa vijana, is because tangu mwaka 1937 hawajawahi kukosa mchezaji, iwe ni mechi ya kirafiki, iwe mechi ya kimashindano, uwanjani au kwenye bench, ambaye is from the academy. Sawa, sisi hapa timu zetu zinafanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wa kimataifa ambao sio hata wachezaji bora katika mataifa yao. Fiston Mayele is not the best Congolese striker. The best Congolese striker will be in Europe anacheza. Sawa. We all know kwamba Baleke is not the best Congolese striker. Sawa. Phiri is not the best Zambian player. That will be Patson Daka. That will be Fashion Sakala aliyeko Rangers. Sawa. Aziz Ki si mchezaji bora wa Burkina Faso. That will be a guy who plays in France au Belgium somewhere. Umeelewa? Aziz Ki atakuja Yanga kwa sababu sehemu pekee ambayo anaweza kuja ni Tanzania. Sawa, na ndio maana kwa mfano kulipotokea ushindani wa Simba na Berkane juu ya saini ya Victorien Adebayor, alikwenda Berkane ya kuja Tanzania. Sawa, there was a time Simba imewahi kumtaka Ahmed Musa zamani huko, They were ready kulipa hela yoyote, lakini akasema no, mimi siwezi kuja kucheza Tanzania kwa sababu hii ligi sio kiwango changu. So wakati tunazungumza hayo mambo, let's be realistic. Hizi timu zinafanya vizuri, but it's not a reflection ya maendeleo ya mpira, kwa sababu bado hata Azam hawezi kumatch huko anakofika Simba na Yanga, na hata Simba na Yanga anakofika huko, influence ya kwanza ni foreign players, alafu ndio inakuwa sababu. Think of it this way. Of course jana kulikuwa na mchango wa Yanga, kwa mfano kwa mtu kama Mwamnyeto ametoa assist mbili, lakini kwa msimu mzima we all know kwamba attacking midfielder wa Yanga anayehusika na assist nyingi ni Aziz Ki. You go at Simba thou Bichama sio Mzamiru, lakini wachezaji wa Kitanzania kama tukibadilisha falsafa zetu, tukibadilisha imani yetu katika development. Mbona zamani vipaji vilikuwepo na vilikuwa vinatengenezwa hapa hapa, na kuna wachezaji walikuwa wanatoka nje wanakosa nani, wanakosa nafasi kwa sababu ya wachezaji wa ndani. Sawa, Nonda Shabani alikosa nafasi Yanga, why? Kwa sababu kulikuwa na Mohamed Hussein alikuwepo pale. Sawa, yeye ikabidi akapata aende huko alikoenda, Mwenyezi Mungu akamsaidia akawa mchezaji wa kimataifa, lakini kama angekuwa bora kuliko Mohamed Hussein angecheza, ila Mohamed Hussein ndio alikuwa bora. Umeelewa? There was a time Simba unamkuta mtu kama William Fahnbulleh, lakini William Fahnbulleh alikuwa kuna wakati anawekwa benchi na nani, na Athmani Machepe, kuna wakati anawekwa benchi na Athmani Machupa. Why? Kwa sababu these people were of high quality kuliko wao. Sasa hivi there's no way Simba inaweza ikamsajili mchezaji bora wa Liberia. Wanaweza wakamsajili mchezaji bora wa ligi ya Senegal, lakini huyu mchezaji bora wa ligi ya Senegal bado ataitazama Simba kama daraja ili amfikie Sadio Mane. Hawezi kusema kwamba yeye ndoto zake zote anataka zimalizikie Simba. Umeelewa? So tunaweza kutengeneza wachezaji wetu na sisi, kwa sababu hao wachezaji ambao wanacheza hapa wengi wamefika huku juu kwa nguvu zao wenyewe. Tena tunapaswa kuwa encourage sana na kuwapa moyo, kwa sababu most of them were not prepared kama ambavyo mchezaji anapaswa kuandaliwa. Ni nguvu zao, ni intuition yao. Of course there's coaching, there's motivation na maeneo mengine, lakini we cannot say kwamba eti Simba imemtengeneza Shabalala the same way Azam wanaweza wakakwambia kwamba walimtengeneza mtu kama Sure Boy, is because Sure Boy alikuwa nao mapema sana tangu akiwa mdogo. Ni Midi is the same kwa sababu alikuwa nao akiwa nao mapema sana, lakini the rest hawezi kusema hivyo.
Mimi nikushukuru sana bro.
Shukran na wewe.
Shukrani sana. Bwana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye unaifuatilia G&T Online TV. Mimi ni Sostenes Nduguru na hapa nilikuwa na GEOFF LEAH ambaye amefanya tathmini kubwa juu ya Yanga na Simba na mpira wa Tanzania kiujumla. Mimi ni Sostenes.